Mkakati wetu baada ya kanisa letu kujadiliwa na kuhakikisha kwamba wanatufungulia milango ya kuabudu, lakini sasa tumejiwekea mikakati mipya. Hii ni mikakati mipya ambayo sisi kama kanisa la Ufufuo na Uzima tumejiwekea na tutaendelea kuifuata, na kila mwana Ufufuo na Uzima ni lazima ahakikishe kwamba anaifuata. Kila mmoja anatambua Tanzania ni nchi yenye mfumo inayoendeshwa na mfumo wa vyama vingi kama yalivyo makanisa mengi. Kuna Ufufuo na Uzima, kuna TAG, kuna EAGT, kuna FPCT, kuna Free Pentecostal Holiness, lakini pia kuna Roman Catholic, kuna Sabato, kuna Waislamu. Hivyo basi hata Tanzania pia inaongozwa na mfumo wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi, ipo TLP, ipo CUF, ipo Chadema, ipo ACT Wazalendo, na kila mmoja na kila Mtanzania ana haki ya kuchagua chama ambacho anaona yeye kinaweza kikampigania na kikampa maendeleo, na anayo haki ya kuchagua ni kwamba niwepo sehemu gani, aidha niwepo CCM, niwepo Chadema au niwepo CUF au niwepo ACT Wazalendo. Kila mmoja anayo option na ana haki ya kuchagua na bila kulazimishwa na bila kushurutishwa kwamba uhamie chama hiki au ushabikie chama hiki. Hayo tunayapinga kwa sababu hii ni nchi ambayo inaongozwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa mfumo wa vyama vingi upo kwa ajili ya kumotivate, kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, pamoja na kupigania haki. Na kwa kila chama pia kinao haki ya kupigania haki za raia pamoja na kufungua yale maovu ambayo yanafanywa na chama fulani. Kila chama kinao wajibu huo. Sasa huu mkakati, mikakati yetu Ufufuo na Uzima, tunasema hivi, tunaungana na chama chochote ambacho kitapigania maslahi mapana ya taifa, ambacho kitakuwa kinapigania haki za raia. Nazungumzia haki za raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kubagua itikadi, dini wala kabila. Kwa sababu tukisema tuingize ukabila tutaleta vita. Tukisema tuingize udini tutaleta pia sitofahamu na wala mataifa mengine hayawezi kutuelewa. Kwa huu mkakati wa Ufufuo na Uzima, Ufufuo na Uzima, mkakati wetu ni kwamba sasa hivi tunaungana na chama chochote ambacho tunaona kinapigania haki za raia, kinapigania uhuru wa watu, kinapigania rasilimali za nchi hii pamoja na kinachotetea maslahi mapana ya taifa hili. Hatutahitaji kulazimishwa sasa, kulazimishwa kuingia kwenye chama ambacho sisi binafsi hatukihitaji, tunaona kabisa kinadidimiza uchumi au kinaharibu rasilimali za taifa au rasilimali za nchi. Chama hicho hatutaungana nacho wala hatutaendana nacho na tutapinga vikali. Chama chochote ambacho kitakuja kwetu kuomba eza kula, tutakipima, je, kinao uwezo wa kupigania haki za raia? Kinao uwezo wa kusimamia rasilimali pamoja na miundombinu ya taifa? Miundombinu ya taifa ambacho kitalinda mali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mpaka sasa hivi sisi tumechukua jukumu la kuhamia chama chochote, japokuwa haijawa rasmi kwamba ni chama gani ambacho tutakwenda kujiunga nacho Ufufuo na Uzima. Yaani wafuasi wote, kiukweli jamani, tumeumia, tumeumizwa sana, tumeumizwa, tumejeruhika mioyo, lakini pia tumeumia. Yaani tumeumia, yani nashindwa kuongea kwamba niseme kitu gani, kwamba inafika wakati walianza wakati Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi na wafuasi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima popote mlipo, neema ya Bwana iwe pamoja na nyinyi popote, mahali popote ambako mko. Salamu hizi ziwafikie wale marafiki zangu ambao wako Mbeya wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, Bila kusahau wale ambao wapo katika kanisa lile la Kilolo la Ufufuo na Uzima, pamoja na maeneo mengine yote na Tanzania yote kwa ujumla. Sasa mkakanza mara ya kwanza wakanyima haki na uhuru wa vyombo vya habari. Watu wakakaa kimya, wakasema kwa sababu sisi sio wanahabari. Wakaja wakaanza kuminya demokrasia ya taifa letu. Walipominya demokrasia ya taifa letu, tukasema sisi sio wanaharakati wala sisi sio wana demokrasia, tukaacha. Wakaja watu wakaanza kupotea ovyo ovyo. Kama mnakumbuka, wengine walianza kuokotwa viroba vya maiti baharini. Tukasema sio sisi. Sasa hivi naona bado pia ukiona mwenzako ananyolewa, basi wanasemaga wahenga, nywele zako na wewe tia maji. Leo kanisa la Ufufuo na Uzima limefungiwa, lakini kesho unaweza ukakuta kanisa lako wewe pia linafungiwa. Kwa ni lazima wote tuungane tuwe kitu kimoja kupambana na haya mambo ambayo yanaendelea. Kama tutaruhusu mambo kama haya yaendelee, maana yake ni kwamba itafika mahala watu tutalazimishwa wote kuwa dini moja, kwamba jamani, sasa makanisa mengine yote yafe, bali kuwe kuna dini moja tu. Aidha tunaweza tukalazimishwa tukawa Roman au tukawa Waislamu. Hiyo kitu ni kitu ambacho hakitawezekana kwa sababu kila mmoja anao uhuru. Leo limefungiwa kanisa la Ufufuo na Uzima. Wewe ndugu yangu unaweza ukawa unacheka, unaweza ukawa unafurahia kwa sababu kanisa limefungiwa. Lakini nataka nikwambie kanisa la Ufufuo na Uzima ndilo kanisa ambalo lilikuwa linakaa linakuombea wewe ambaye upo na familia yako mpaka mnakuwa salama. Unapoona unatembea barabarani, unalinga, unajidai, jua kuna watu ambao wanaomba kwa ajili yako. Jua kuna watu ambao wanafunga na kuomba kwa ajili ya wewe. Jua kabisa kuna watu wanateseka kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo usicheke pale unapoona kitu fulani kinatokea. Watu wengi wamecheka wakasema Ebola amefungiwa, Ebola amefungiwa, Ebola amefungiwa. Lakini natakia nikwambie hakuna faida yoyote ambayo utapata. Leo utatucheka sisi kanisa la Ufufuo na Uzima kwa sababu tumefungiwa. Kesho utafungiwa na wewe pia. Ilipofika kipindi wamefungia vyombo vya habari, uhuru wa kurusha vyombo vya habari, watu walicheka, watu wakacheka. Baadaye wakaja wanasiasa nao wakafungiwa, watu wakacheka. Sasa lazima tuungane na wale watu ambao wanapigania haki taifa hili, tuwe nyuma yao, kwa sababu wao ni kisemeo cha sisi tusiokuwa na midomo ya kuongea. Kama hatuna midomo ya kuongea, basi ni lazima tuwaweke kipaumbele wale wenzetu ambao wako mbele yetu, ambao wanapigania haki zetu, ambao wanapambania maisha yetu, ambao wanapambania vitu vishuke bei, ambao wanapambania miundombinu iwe safi, ambao wanapambania elimu iwe safi. Ni lazima tuwe nyuma yao na tuwaunge mkono, kwa sababu yale mambo ambao wanapigania ni ya maslahi mapana ya kila Mtanzania. Na mwisho wa siku, mkate ambao unapatikana kwenye taifa hili, mkate ambao unapatikana uwe ni wa kila mmoja, uwe ni wa kila Mtanzania. Yale mambo anayopigania yakipatikana, maana yake ni kwamba mtoto wako atapata elimu ambayo iko bora. Huwa ananifurahisha sana ndugu yangu mmoja anaitwa Heche. Anasema hivi, huwa anasema hivi, mzungu anafundishwa what is mining, how to process diamond and the gold, how to crop cultivation, yani namna ya kuzalisha vile vitu ambavyo vinaweza vikaleta maendeleo kwenye taifa. Lakini mtoto wa Kitanzania anafundishwa panzi ana miguu mingapi. Sasa ukija ukizungumzia hivi, wewe unayenitazama hapo, panzi hivi, panzi ana miguu mingapi? Mpaka leo miguu ya panzi imekusaidia nini? Panzi ana miguu mingapi? Jongoo ana miguu 1000. Yaani mtoto wa Kitanzania ukimuuliza panzi ana miguu mingapi, anakwambia. Jongoo ana miguu mingapi, atakwambia 1000. Lakini huyu huyu mtoto wa Kitanzania ukimwambia ni namna gani tunaweza tukaipata dhahabu, au tukaichimba dhahabu au tukaiuza dhahabu au tukaikata dhahabu? Hawezi akasema. Hawezi akasema kabisa. Kwa vile vitu ambavyo wanapigania ni vitu ambavyo ni maslahi mapana zaidi ya taifa letu kwa ujumla, sio kwa taifa jingine. Sasa watu wengine wanabeza eti kwa sababu unapewa kakitu kadogo au unapewa tu hela. Ndugu yangu nikwambie, leo utalamba shilingi 5,000 itakutesa miaka 5. Leo utapewa kanga utavaa mwaka mmoja itachakaa, lakini kesho hiyo hiyo kanga itakutesa. Kesho utapewa kofia, utavaa kofia, utaona wa maana, utabebwa na kwenye gari, utaenda na kwenye mikutano, watakupa shilingi 5,000, watakupa na kanga, lakini mwisho wa siku hivyo vitu vitakutesa kwa miaka 5. Sasa kama vitakutesa kwa miaka 5, je, ni nini ambacho unapata? Uchumi wa Mtanzania uko pale pale, maisha ni magumu, watu wanalia ajira, wenye degree wako mtaani, hawana ajira. Lakini hao ndo wale ambao wanashabikia vile vyama ambavyo ni vinatumia mfumo dume kuendesha nchi. Sasa kama wanatumia mfumo dume, basi ni lazima tuhakikishe kwamba tunaungana sote kwa pamoja ili kutokomeza haya mateso ambayo tunayapitia, ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye taifa hili, watu kupotea, watu kupigwa risasi, watu kuuawa, watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha, watu kutekwa na watu wasiojulikana. Sasa ndugu yangu, hawa watu wasiojulikana mimi siamini kabisa kama kweli hawajulikani. Wanaweza wakawa wanajulikana lakini kwa mgongo mwingine. Sasa ili tutokomeze hili tatizo la watu hawa wasiojulikana, basi siku moja tuimbe wimbo ambao uko mmoja Tanzania na tuseme watu wasiojulikana wamejulikana. Wote tuimbe wimbo mmoja. Si maaskofu, si mapadri, si wachungaji. Ni lazima tusiwe wanafiki, lazima tusimame kulipigania taifa, maana hata maandiko matakatifu yanasema haki huinua taifa. Kama haki huinua taifa, ni wajibu wa kila askofu na kila mchungaji kuhakikisha kwamba anafanya maombi, anafunga na kuomba bila kuwa mnafiki, bila kuwa unafiki, yani kuondoa ule unafiki na vile viposhoposho vile ambavyo tunapatapata, wote tusimamie, tupiganie haki kwanza ili iinue taifa. Uchumi huu unadidimia kwa sababu ya haki hakuna. Haki hakuna, na ndiyo maana uchumi unadidimia. Leo viwanda hakuna. Leo Mtanzania anaambiwa ajiajiri. Hivi nyinyi, ngoja niulizeni, hivi nyinyi wabunge na nyinyi, hebu njooni siku moja huku mtaani muone hivi kutafuta hela, hasa sisi watoto wa maskini ambao tumelelewa na wazazi ambao wanapika pombe, wanazagaa kuni mlimani, wanachoma mkaa, wanapigana na maliasili humo mitaani, mara nyang'anywe mkaa. Tumesomeshwa na wakina mama kama hao wakitegemea kwamba wanapanda mbegu baadaye wavune. Lakini utakuta mtoto ana degree, mtoto ana masters, lakini bado yuko mtaani, bado yupo kwa wazazi. Hakuna matunda yoyote ambayo mzazi anachuma. Yeye anapanda tu, anapanda tu, anapanda, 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 anapanda mpaka mwisho wa siku anakuja anakufa. Vijana wanaanza kujiingiza kwenye makundi yasiyo na maana, wanajiingiza kwenye makundi ya uvutaji bangi, uuzaji wa madawa ya kulevya, unywaji wa pombe kupindukia, na wengine kuwa majambazi kwa sababu ajira hakuna. Sasa anafanya nini? Na pesa mfukoni hamna, maisha ni magumu, anafanyeje sasa? Mwisho wa siku anajiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Hivyo basi kila mmoja ni lazima awe na machungu na nchi yake. Wakati nasoma, mwalimu wangu wa civics alinifundisha masuala ya mzalendo. Uzalendo maana yake ni kukubali kufa kwa ajili ya taifa lako, kupigania taifa lako. Usikubali mtu akakunyanyasa kwenye taifa lako, kukupigana kwa taifa lako. Yaani leo Watanzania tumegeuka sasa ni maadui, tunauana sisi kwa sisi. Ndugu zanguni, siasa sio ugomvi. Siasa sio ugomvi. Siasa ni urafiki. Mkimaliza kukosoana, mnatakiwa mkutane hata sehemu mkapongezana kwa soda, mkapongezana kwa soda, mkanunuliana biskuti, mkaombana hata 500. Lakini leo imekuwa ni vigumu. Hebu siasa zile turudishe. Siasa ya kipindi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, siasa ya kipindi cha Mkapa, siasa ya kipindi cha Nyerere, cha Kikwete, Jakaya Mrisho Kikwete, siasa ile ya ndugu yangu mzee wa Luksa Ali Hassan Mwinyi. Hebu tuzirudishe zile siasa. Watu tulikuwa tunapanda kwenye majukwaa, tunapiga, tunakosoana, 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 mwisho wa siku tukikutana tunagonga cheers, tunasalimiana, tunakutana, tunaongea, mambo yanaisha. Na ambaye mimi huwa namfurahia sana katika maisha yangu, gwiji wa siasa za Tanzania, naweza nikasema nikampa kombe Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu namsifia kwa 100%. Alicheza siasa ambazo ni nzuri. Huyu alijua nini maana ya siasa. Alikuwa ni komando wa siasa. Unamnanga, mnasimama, unamkosoa Kikwete. Kikwete jioni anapanda jukwani, na yeye kama kawaida alikuwa anapenda anacheka. Akicheka namna hii, basi utakuta anaongea pale mambo safi na siasa zinaendelea. Anasema waache waandamane, watu wakawa wanaandamana, watu walifanya siasa ambazo ziko safi. Huyu ndio alikuwa ni strong, alijua nini maana ya siasa. Alijua nini maana ya siasa. Kipindi cha Kikwete hakuna hata mmoja aliyepotea, hakuna hata mmoja ambaye alinungunika kwamba siasa ya Tanzania imefinywa. Mauaji hayakuwepo katika hivyo vipindi vyote, mauaji hayakuwepo. Kwa hiyo huyu naweza nikasema hivi ndio alikuwa anaijua siasa ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima tutaungana na chama chochote ambacho kinapigania haki za taifa, ambacho kinapigania haki za Mtanzania, kwa sababu hata sisi ni Watanzania. Tunahitaji uhuru wa makanisa kuabudu bila kufungiwa, kwa sababu vibali tunavitoa huko huko serikalini. Kwa nini kanisa letu lifungiwe? Haiwezekani. Lazima tuungane wote kwa pamoja. Shalom, shalom, na Mungu akubariki, siku njema.